Vizuri, nakwambia tunazungukaga na Wapentekoste, tunajua step nzuri. Yesu nakushukuru, wengine sijui. Na hivi unajua makanisa yetu tunapenda kumchezea Bwana, tumeshika yale maandiko ya tumsifu Bwana kwa kucheza, si ndio? Hata ukikunguta step kama nilizokunguta hapa, lakini unamchukia jirani yako, hiyo hiyo haiendi. Siku hizi mnamsema, unasema hiyo imeenda, sasa hiyo haiendi. Jamani, haleluya. Nilipofundisha nilisema mambo 7 muhimu kuhusu utumishi wa Mungu. La kwanza nilisema utumishi wa Mungu unahitaji kujitakasa. Ili usomeke kama mtumishi wa Mungu, penda kuwa mtu wa toba, ishi maisha ya toba. Toba sio kuungama. Kuungama ni sehemu ya toba. Ngoja nifafanue. Toba ni kubadilisha mwelekeo. Kama ulikuwa unaelekea mwelekeo huu, jambo la kwanza unatambua. Hatua ya kwanza ya toba ni kutambua kwamba mwelekeo ninaoenda sio sahihi. Tuko pamoja kanisa? Ukishatambua unasimama. Unajutia kwamba kwa nini ninaelekea mwelekeo huu na sipaswi kwenda huku. Hiyo ni hatua ya pili, unajutia. Ya tatu, unaacha kuelekea ulikokuwa unaenda. Kwa hiyo unasimama. Alafu ya nne, ukishaacha unaungama kwamba Bwana nisamee. Kuungama ni kwenye kugeuka, unageuka. Unageuka, unajaribu kwenda kwenye mwelekeo sahihi. Lakini kwa sababu huwezi kujishindania kwa nguvu zako mwenyewe, unamtaka Mungu, ndipo tunaombaga msaada wa Mungu atusaidie. Ndugu zangu mnaojaribu kuwa watakatifu kwa nguvu zenu, utafeli kesho. Nakupa kipisi cha hekima kitakusaidia. Utakatifu ni swala la kuwezeshwa. Nisaidie kusema kuwezeshwa. Tunawezeshwa na Roho Mtakatifu kuwa watakatifu. Hebu walionielewa sema amen. Tunawezeshwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana nataka kusema mimi sasa hivi naacha kabisa pombe. Yaani nakwambia sionji, yani sitaki, sitaki, nikiona sitaki. Bila msaada wa Roho Mtakatifu utakunywa mara mbili ya zaidi ya ulivyokuwa unakunywa mwanzoni. Inamtaka Mungu. Biblia inasema mtakeni Bwana pamoja na nguvu zake. Kwa hiyo ukishageuka unamwalika Mungu. Mungu, nilikuwa nakukosea, nimetubu. Unafanya maungamo, alafu unaanza mwanzo mpya. Sasa mwanzo mpya, hapa kwenye mwanzo mpya ndio kuna mgogoro. Sema ehe. Wakristo wengi wako kanisani hawapendi kujibidisha na mambo ya Mungu. Wanapenda kuwa watu wa come and go. Yaani kanisani ni mahali ambapo kama vile kivutio cha utalii. Unajua kivutio cha utalii kinavyokuwa? Mtu anaenda tu kwa ajili ya kuburudika, kuona kilichopo, kupata historia, na akimaliza anaondoka kwa sababu ni kivutio cha utalii. Kanisani ni mahali ambapo watu wanakutana na Mungu. Nataka watu wote waelewe hivyo, dunia yote ielewe hivyo. Hakuna maana ya kuja kanisani kama hukutani na Mungu. Amina, wana wa Mungu. Kwa nini tunakutana na Mungu? Kwa sababu tunapokutana na Mungu tunapunguza ubinadamu wetu, anatupa uungu wake. Kwa lugha nyingine tunakamilishwa. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kujitakasa. Ngoja nitoke hapo. Hatua ya pili, hii ya kwanza ni muhimu sana, usije ukafanya utumishi ukiwa na madhambi yako. Na nitumie fursa hii kuwaonya wote wanaohudumu madhabahuni. Kama unaimba kwaya, naimba praise, unafanya huduma yote ya madhabahuni, sijui unashuhudia, sijui ni nani. Kama una makando kando yako, tengeneza na Mungu ndio uje utuhudumie. Nirudie au nimeeleweka? Nirudie. Sasa wengine rudie, wengine nimeeleweka. Itabidi niwe katikati nirudie lakini kidogo. Ukiwa ni mhudumu wa madhabahuni hapa, huwezi kuja hapa ukiwa na makando kando. Tunayajua. Bwana linakuweka mjini, unaishi kwa hela ya buzi. Na kwa sababu linakuweka mjini, inabidi ulipe Bwana kila kitu linachotaka. Mpaka na vile Yesu ambavyo amekataa usilipe hilo Bwana, inabidi ulipe kwa sababu linakuweka mjini. Sasa kwa hali hiyo huwezi kuja kutuhudumia hapa mbele, hapana. Huwezi kuwa na makona kona. Una washikaji watano. Mmoja wa ahadi ya kuoana, mpendwa huyu kanisani, unaona huyu mjinga mjinga huyu. Huyu ngoja huyu ahadi ya kuoana, alafu alivyo mstaarabu huyu. Huyu hata nitenda. Kwa hiyo unamwacha kanisani. Nikwambie namba 2.
Namba mbili ni wale watu wanaswaga, anaswaga nyingi. Napenda swaga yake. Akija amenyoa fulani hivi, yani ana blaza meni fulani, hata ukitoka naye unasikia vizuri. Watatu, sugar daddy. Lenyewe linajua kutoa hela. Linakuhitaji mara mbili tu kwa mwezi, ila linamwaga pesa. Wanne, yule ambaye unamtamani sasa. Hana hela ila unamtamani. Mwenyewe ndio unampenda, unamuitaga bila yeye kukuita. Namba tano, mnachatigi ujinga tu. Hamna mahusiano ila mnachati naye ujinga. Unao mabwana watano alafu ukija hapa unakuja kutuhudumia. Hapana. Haleluya. Watu wanaweza kusema huyu mchungaji bwana anaongea vitu vigumu madhabahuni. Rafiki, hivi vitu vipo. Msijitie watakatifu sana kwa sababu mko kanisani. Hapa tunapigana msasa, tunatoa makando kando, tunanyoshana. Bwana asifiwe. Wale wenye kahamu kasavana, kestolite na nini, mara moja moja napiga kidogo waini nini. Unajua waini haina shida sana, chochote kinachofanya ukinywa unachangamka hivi. Kidogo mara moja moja na kakeivanti. Kwa hiyo mara moja moja sio mbaya. Hata Paulo alimwambia Timotheo, kunywa mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako. Koma wewe Timotheo, wewe una ugonjwa wa tumbo. Makando kando yale Bwana amesema hapana. Jamani, amina. Nilishafundisha kipengele cha kwanza kujitakasa. Le jambo la pili nifundisha wiki iliyopita ni nini? Unyenyekevu. Mungu amekataa mambo ya machino. Mungu amekataa watu wasioshaurika. Tukiishi kwa viwango vya Biblia duniani patakuwa mahali pazuri pa kuishi. Taifa la Tanzania likijaa watu wanaoishi kwa viwango vya neno la Mungu litakuwa ni taifa la watu ambao wanamjua Mungu na linatamanisha dunia nzima kuja. Kwa sababu wezi watapungua, hata serikalini wezi wataisha. Kwa sababu si wameokoka watapiga dili, kwani wataogopa, watasubiri za halali. Jamani, Bwana asifiwe. Unajua kwa nini watu wanapenda kupiga dili? Sema ehe nikwambie. Sema vizuri. Watu wanapiga dili kwa sababu wanaamini katika shortcut, hawaamini katika Mungu kwamba anaweza kufanikisha. Lakini tunaweza kuacha kupiga dili mbaya, tukawa tunapiga dili nzuri. Maana deal sio neno baya, deal ni jambo zuri, yani ni mpango, mchakato fulani, mitikasi fulani. Deal sio jambo baya. Jamani, Bwana asifiwe. Ila dili baya, hizo ndio Mungu amekataa. Watu wanaamini kwamba wakipiga madili yale sasa ya meusi yale, sio meupe, meusi. Wakipiga yale madili meusi wanafanikiwa kwa haraka. Ndio maana wanaachana na Mungu. Sasa hapa Mungu asubiri kwanza, hii hela siwezi kuacha iende. Bwana kaja na 600,000 usiku mmoja, nitaenda kutubu. Koma. Biblia inasema hakuna aliyeacha baba, mama au chochote, si mashamba, akaja kwangu alafu akakosa. Biblia inasema akija kwangu anapata mara 100 alivyo viacha. Kubali kukataa hiyo 600,000 ya huyo Bwana, umpate Bwana, utapata zaidi ya 600,000. Mara 100 ya 600,000 ni shilingi ngapi? Milioni 60. Bwana. Nani anaweza kukubali kuchukua 600,000 akaacha milioni 60? Yupo? Basi kataeni zile dili mbaya. Mbona msemi amina hapo? Kuna shida? Ya pili, unyenyekevu. Mungu anataka watu wenye kutanguliza nia ya Kristo, watu wenye wasioweza kuthamini walichonacho. Mtu mnyenyekevu ni mtu anayeweza kufanya maendeleo kwa haraka zaidi, kwa sababu ni mtu anayesikiliza. Sema kusikiliza. Mungu anataka tuwe wasikivu, watu wanaoweza kusikiliza, watu wanaoweza kushaurika. Likija neno kutoka madhabahuni huwa linawafaa wanyenyekevu. Yesu anasema roho ya Bwana i juu yangu, maana Mungu amenipaka mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Kwa nini habari njema ni kwa ajili ya wanyenyekevu? Kwa sababu wanyenyekevu ndio wanaosikiaga. Wasiokuwa wanyenyekevu wanakuwaga hawasikii. Bwana Yesu asifiwe. Natamani wewe uwe miongoni mwa hao wanyenyekevu. Wanyenyekevu ni watu wanaojua kutanguliza wengine. Nilieleza vizuri wiki iliyopita, sio mtu anayejaribu kutembea hatua za polepole Kama naogopa ardhi namna hii, sasa huyu ndio mnyenyekevu jamani, yaani kashuka kutoka mbinguni saa hizi. Ukimsalimia Bwana si amen. Huo sio unyenyekevu. Hiyo ni hata mimi naweza kuact tu, si ndio? Mtu yote anaweza kuact, hata jambazi anaweza likaact amen. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa kuna kapicha ka zamani kalikuwa kanaitwa Sister Act. Alikuwa dada mmoja alikuwa anaimba kwenye club, anaimba tu na akaigiza wakati fulani, baada ya kugundua siri fulani ya watu wakubwa wakawa wanamtafuta kumuua, ikabidi akimbilie kwenye convent ya masista, akaingia kule akavaa nguo za kisista. Kwa hiyo ikabidi aende kanisani, akajikuta anafundisha na ile kwaya ya shule kama mwalimu, kwa sababu shule ilikuwa ya kanisa. Kwa akawa pale kama mwalimu, lakini kimsingi alikuwa ni yule nani? Mwiba dance, kahaba tu wa kawaida wa club, lakini akajikuta yuko convent. Kwa hiyo unyenyekevu sio hayo maisha ya kuigiza. Unaweza ukavaa nguo ndefu mgolole kanisani Jumapili, mgolole mzuri, lakini Mungu anajua baada ya hapa tukitoka tukoje. Mungu anajua, uongo kweli? Mungu anajua kule mtaani tunaishije. Hapa leo kila mtu amechagua nguo ya kuja kanisani, uongo? Biblia inataka tusomeke vizuri kokote tunakokuwa. Mnyenyekevu sio yule unayemuona kwa kumtazama. Unaweza ukaokota garasa. Vijana wa kiume, Bwana asifiwe. Hasa wale ambao hamjaoa wafanya kumbe mpo. Unaweza ukaokota garasa kanisani kwa sababu limevaa mgolole. Unyenyekevu hauko kwenye mgolole wa mtu. Unyenyekevu hauko kwenye muonekano wa mtu. Unyenyekevu ni maisha ya kuwatanguliza wengine. Inapokuja kwa Mungu ni maisha ya kumtanguliza Mungu kwanza.
TANESCO, tunayaangaza maisha yako.